Yeye alikuwa Muislamu mzuri, lakini mwanawe Kanaani ibn Nuh alikataa kupanda jahazi akazama. Kwa hivyo yeye ni maiti, baba yake yuko hai. Kwa hivyo huyu Abu Jahal ni kafiri mkubwa, Amr bin Hisham. Na mtakuta wakati Abu Talib anataka kufariki, basi walikwenda watano katika Makuraish, Sanadidu Quraish. Alikuweko Amr bin Hisham, huyu Abu Jahal, alikuweko Umayya bin Khalaf, alikuweko Utba bin Rabia, Shaiba bin Rabia na Abu Sufyan bin Harb. Walikuweko makafiri watano hawa. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati Abu Talib anataka kutoka roho, anataka kufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam kenda pale yupo na hawa mabwana wa Kikuraishi wapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ya ammi qul la ilaha illa Allah adfa'u laka inda Allah, sema la ilaha illa Allah nitakutetea kwa Mwenyezi Mungu. Yani upo katika last minute, roho yake inataka kutoka, sema la ilaha illa Allah, kwa sababu man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, mwenye kuwa neno lake la mwisho kabla ya kutoka roho ni la ilaha illa Allah, ameingia peponi, ataingia peponi uhakika. Lakini wale sanadidu Quraish, Umayya ibn Khalaf, Abu Sufyan bin Harb, Utba bin Rabia, Shaiba bin Rabia na Abu Jahl Amr bin Hisham, wote wakawaambia ala millati abika, ufe katika dini ya baba yako Abdul Muttalib, usimfuate huyu mwanao. Kwa hivyo Abu Talib akajisikia haya kusema la ilaha illa Allah kwamba kuambiwa kamfata mwanao. Kwa hivyo akafa aliyekuwa ni kafiri. Lakini tunaambiwa katika mtu ambaye anapata adhabu ndogo wapi motoni, basi ni huyu. Ni kama kwamba amevalishwa viatu tu vya motoni, lakini navyo ni adhabu. Au wengine wanasema anapunguziwa katika siku ya Jumatatu. Imekuja baina ya Abu Lahab na huyu. Kwa sababu gani? Alimtetea Mtume swalla sallam kuifikisha dini ya Mwenyezi Mungu kwa nguvu zake zote, ndio maana akapata unafuu huu. Sasa Mtume swalla sallam wakati kishapigwa yale mawe na kishasoma hii dua, basi walikuja wale malaika ndio wakasema maneno haya, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, Allahumma ighfir qaumi fa innahum la ya'lamun. Na taraji atatoka atakayeuendeleza Uislamu, akazaliwa Ikrima ibnu Abu Jahl. Sasa wakati ameshapigwa mawe, Mtume swalla sallam yuko taabani. Hawa katika wale makafiri watano tuliwasema walikuwa wawili wapo kule Taif, nao ni ndugu Utba bin Rabia na Shaiba bin Rabia. Wanamuona Mtume swalla sallam jinsi alivyokuwa anahujumiwa akipigwa, anahujumiwa akipigwa. Kwa hivyo wakasema Mtume kaonewa, lakini ndo anafikisha Uislamu, kayataka yeye mwenyewe. Wakaamua kumtuma mtumishi wao ambaye alikuwa ni Mkristo Nasrani akiitwa Addas. Wakampa mfano kisahani cha zabibu au kibakuli kidogo cha zabibu, mpelekee Muhammad, mpelekee Mtume swalla sallam. Wao wanamuita Muhammad moja kwa moja. Mtume swalla sallam akapelekewa, kabla ya kuanza kula akasoma bismillahir rahmanir rahim. Dahasha Addas, akashangaa Addas, akastaajabu, istaghraba, akashangaa. Lima dahashta au lima staghrabta, kwa nini umeshangaa? Akamwambia wallahi inni lam asma hadha alqawlu min qaumi, mimi sikupata kusikia maneno haya kwa watu wangu. Sasa Mtume swalla sallam akamuuliza masmuka, nani jina lako? Akamwambia Addas, mimi jina langu Addas. Min ayi baladin ya Addas, au min ayi qaryatin, unatoka mji gani au kijiji gani ya Addas? Akamwambia ana min Ninawi, mimi natoka katika kitongoji au kijiji kinaitwa Ninawi. Akamwambia tilka qaryati au tilka qaryatu Abdi Salih Yunus ibn Matta, hicho ni kijiji cha mja mwema anayeitwa Yunus ibn Matta. Fazada dahshu Addas, ikazidi ule mshangao wake na kustajabu wake, akamwambia wama adraka ma Yunus ibn Matta ya Muhammad, jambo gani lilokujulisha huyu Yunus, ulimjuaje huyu? Akamwambia huwa akhi kana nabiyan wa ana nabiyun, ndugu yangu huyo, yeye alikuwa mtume na mimi mtume. Kwa hivyo Addas msishangae, ni kawaida yangu hivi. Kwa hivyo Addas alishindwa kujizuilia, alipiga magoti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Akamwambia, wallahi inni la ara ala wajhi al-ardi khayrun minka, sioni katika uso wa ardhi, sioni katika dunia hii alikuwa bora kuliko wewe. Leo sisi tunamtia kasoro Mtume swalla sallam. Kisa kama hichi kimekuja, watu wanasema nyie mnafunga nini? Mnafunga ngazi. Yani watu wanafanya istihzai, wanamfanyia istihzai Mtume swalla sallam, na yeye ni alama kubwa. Basi Addas alimshika miguu Mtume swalla sallam, akamwambia wallahi inni la ara ala alwajhi la ardi afdalu minka, sioni katika dunia hii mtu alokuwa bora kuliko wewe. Kule mabwana wake wawili wale Utba bin Rabia na Shaiba bin Rabia wakawa wanalaani na kutukana, tumempeleka mtu wetu kumpoteza yule, anakwenda nini, anaenda kumpa heshima Mtume swalla sallam, anaenda kumpigia magoti. Akamwambia mimi sioni mtu mtukufu kuliko wewe. Adasi alikuwa Mkristo, lakini alishuhudia utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aliporudi kule wale mabwana zake wawili wakamlaumu sana, kwa nini wewe umeshika miguu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini umemnyenyekea? Adasi alifahamu utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu ni mtu bora, hamna mtu bora ala wajhi al-ardhi minhu, katika uso huu wa ardhi kuliko yeye. Sasa baada ya kupita mwaka huu wa huzni, mwaka wa 10, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiliwa, tumesema, na mkewe Mama Khadija radhiallahu anha, akafiliwa na ammi yake Abu Talib. Alafu alikuwa anahisi dhiki katika mji wa Makka kwamba wanampiga vita jamaa zake, wamemtoa akaona ende zake wapi? Taif. Kwa hivyo Taif akapatwa na haya. Sasa Mwenyezi Mungu akamshuhudia tena mja wake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume zile huzuni zake zimezidi, ndo akaamua sasa namwandalia mja wangu safari ya Isra na Mi'raj. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam inasemekana alikuwa katika nyumba ya mkewe akiitwa Ummu Hani, Mama Hani. Katika nyumba ya mkewe akiitwa Mama Hani. Riwaya nyingine ikasema kana fil Masjidil Haram, alikuwa katika msikiti mtukufu wa Makka. Idh ata malakani, wakati walipokuja malaika wawili, Jibrilu wa Mikailu. Alikuja ni Jibril na nani? Mikail. Wakamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapasuliwa katika kifua chake. Akapasuliwa katika kifua chake, akatolewa yale mambo machafu yote, katolewa kibri, katolewa hasadi, katolewa ujbi, kila sifa mbaya ambayo sisi natakiwa tujiepushe nayo, min amradhi alqulubi, Mtume swalla sallam akatolewa. Kwa hivyo moyo wake ukawa safi. Tena walikuja na matasa mawili, jaa bitistani min aljanna, walikuja na matasa mawili kutoka peponi. Mtume akasafishwa akawa msafi kabisa katika kifua chake, akaambiwa unataka kukutana na Mola wako. Ndio hayo tunayasema fi lailatin tatazia bin-nuri wal ishraqi, katika usiku ambao tatazia ulipambika, bin-nuri kwa nuru, wal ishraqi na mmemetuko. Jibrilu jaa ilaina, Jibril alikuja kwetu sisi, yaduuhu, anamwita anamwalika Mtume sallallahu alaihi wasallam, fawqa alburaqi, juu ya buraqi. Huwa an-nabiyul aminu, yeye ni nabii mwaminifu. Lahu siabu tahunu, yale magumu kwake yeye huwa mepesi. Kapigwa Mtume kaonewa. Nabii Nuh alisemaje? Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara, usiache kafiri yoyote. Kwa hivyo Nabii Nuh aliwaombea wote waangamizwe, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kawaombea rehma, waokolewe. Jibrilu jaa ilaina yad'uhu fawqa alburaqi huwa an-nabiyyu al-amin, ni nabii mwaminifu. Lahu siabu tahunu, kwake yeye yale magumu huwa mepesi. Faqauluhu qawlu sidqin, maneno ya mtume ni maneno ya kweli. Huwa sadiqul amin, mkweli amini, mkweli mwaminifu. Wa fi'luhu ma'munu, na matendo yake ni yenye kuaminiwa na kudhaminiwa. Ajib nidaa as-samai, hebu itikia wito wa mbinguni. Ya sayyid al-anbiya, ewe bwana mitume. Yaduuka rabbal baraya, anakualika Mola wa viumbe vyote. Fi rihlati al-israi, katika safari ya Isra. Wa hina tamma al-wusulu, na wakati ilipokamilika kufika, yani walipofika Baitul Maqdis. Salla rasulu, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwasalisha wote wale katika mitume, maana walisali rakaa mbili kwanza yeye pamoja na Sayyidina Jibril. Sasa akaona watu wengi msikitini, nani hao? Aambia atadruna man haulai, unajua nani haulai? Kullu al-anbiya mursal, hawa ndio mitume yote waliotumwa hawa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, Jibril akamsogeza Mtume sallallahu alayhi wasallam mbele, akamwambia fa innal imama martabatu al-imam wal karimu yastahiqu at-taqrim.
Imam mahala pake ni imam na mwema mahala pake mwema. Kwa hivyo akawasalisha mitume yote rakaa mbili katika Baitul Maqdis. Wamehudhurishwa mitume ruhan wa jasadan, kwa roho zao na viwiliwili vyao. Wa hina tamma alwusulu fi alqudus salla ar-rasul wa kana khaira rafiqin lilmustafa Jibril, na rafiki wa karibu zaidi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni Jibril. Sallu ala almukhtari, msalieni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yuhatu bil anwari, mtafunikwa na nuru. Inda alladhi, kwa yule ambaye yartajihi, anamtegemea. Kad faza bil asrari, amefanikiwa katika siri. Ndo katika khutba kule tunasema faya ayuha rajuna minhu shafaatan sallu alayhi wasallimu taslima, enyi mnategemea uombezi wa Mtume, hebu fanyeni wingi wa kumswalia, kumtakia rehma na amani. Kwa hivyo kad ada, alirejea Mtume swalla sallam, yahmilu, amebeba fardhan khamsan min as-salawat, fardhi tano katika swala zilikuwa 50. Kwa Nabii Musa pale akipita anaambia nenda upunguzie mpaka zikabakia tano. Kad ada yahmilu fardan khamsan min as-salawati wa yamnahu al-ardha, na akaeneza katika ardhi, akaeneza katika ardhi yote, faidan khairan min al-barakati, akaeneza katika ujazo wa kheri katika baraka. Kwa hivyo tunasema alipasuliwa kifua Mtume swalla sallam, akatolewa uchafu wote, akaambiwa unaitwa na Mola wako. Walikuja na mnyama ambaye anaitwa Burak, na mnyama Burak si mkubwa kuliko farasi na wala si mdogo kuliko punda, yani yuko baina nini, baina khailin wa himar, yuko baina ya farasi na punda, na ana mabawa mawili, na anapotua jicho lake kuona ndio inapotua kwato yake au mguu wake kunini. Na inasemekana hawa walikuwa karibu wako 40 Burak. Akasikia mmoja wapo kwamba kuna mtume atakuja mbele huko mtukufu mno. Kwa hivyo yeye alikuwa na huzuni mpaka alipofika huyu mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakati anataka kumpanda bado alifanya matata. Basi alipofanya matata, Jibril akamwambia yule Burak, atadri man fawqaka, unajua nani alikuwa juu yako? Akamwambia hadha afdalu rusulillahi ajma au afdalu khalqillahi ajma, huyu ni mbora wa viumbe vyote, viumbe vyote. Maana yeye alikuwa akijua kwamba mimi nilipandwa na Nabii Ibrahim alikuwa mtukufu, akaambiwa huyu ni mtukufu wa viumbe vyote na mitume yote. Kwa hivyo Buraka alitulia, safari yao ikaanza, wa huwa yahwi ala hawa, Buraka alikuwa anaelea katika hewa kama malaika wanavyoelea wakaruka. Basi ndio ile uli ajnihatin, malaika wanambao vile vile wanavoruka angani, basi na Buraka anaruka. Kwa hivyo waliruka masafa marefu mno, walikwenda masafa marefu mno. Halafu Jibril alayhi salam akamshusha yule Buraka, halafu akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anzil ha huna fasalli rak'ataini, hebu shuka hapa uswali rakaa mbili. Mtume sallallahu alayhi wasallam akashuka akaswali rakaa mbili. Alipomaliza kuswali rakaa mbili, Sayyidina Jibril alayhi salam akamuuliza, ya Muhammad, atadri aina sallaita, ewe Muhammad, unajua wapi umeswali? Akamwambia la. Akamwambia huna Yathrib, huna Tiba au Taiba, ardhu dhati nakhlin, hapa panaitwa Yathrib, hapa panaitwa Tiba, ni ardhi yenye mitende mingi. Wa ilaika almahajara au almuhajara, hapa utakuja kupahamia hapa. Kwa hivyo kabla ya kupahamia swali rakaa mbili. Mtume swalla sallam alisali katika mji wa Madina kabla hajahamia. Kwa hivyo akaswali pale, akaomba dua, wakaruka tena. Isra hiyo, wakaruka tena, wakaruka masafa marefu mno. Yahwi ala al-ardhi, Buraka anaelea katika ardhi na malaika wanaelea, na yeye mtume yuko juu ya Buraka. Akamshusha tena Buraka, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anzil ha huna fasalli rak'atayn, shuka hapa uswali rakaa mbili. Akaswali kama kawaida. Baada ya kumaliza zile rakaa mbili, akamuuliza atadri aina sallaita ya Muhammad, unajua wapi umeswali? Akamwambia la. Akamwambia huna Madian, min haythu dhahaba Musa alayhi salam ila nabiyillahi Yaqub. Hapa ni Madian, katika hali ambayo Nabii Musa alivyofukuzwa na Firauni katika Misri, alikimbia katika ardhi ya Madian, na kule ndo alikutana na Nabii Yaqub alayhi salam, na kule ndiko alikooa mke, na kule ndiko alipoipata ile fimbo ambayo ilikuwa inaganda katika mkono wake. Kwa hivyo Nabii Musa alisali pale.
Na tunafahamu Nabii Musa ni mtume mtukufu sana. Kule alipofika basi alikuta mahala kuna wanyama, kuna kisima kikubwa, ikawa akawakuta wanawake wawili wapo wamekaa kaa wamezubaazubaa, akamwambia ma khatubukuma, mna jambo gani nyinyi? Akamwambia la nasqi hatta yasdira ria, hatuwezi kuonyesha wanyama wetu mpaka wachungaji waje wamalize, alafu ndo zamu yetu sisi. Kwa hivyo Nabii Musa siku zile yeye ni mtume, akachukua madaraka, akalifunua lile funiko ambalo lilikuwa zito. Funiko lile linabebwa na watu 10, lakini Nabii Musa akalibeba yeye peke yake. Akaonyeshwa wale wanyama wale, wakarudi zao. Siku hiyo wakarudi mapema. Nabii Yaqub alayhi salam akauliza, mbona mmerudi mapema? Wakamwambia, tumemkuta mtu, yule mtu inaonyesha mwaminifu sana, ewe baba. Ya abati stajir, ewe baba, hebu muajiri huyo mtu. Inna khaira man istajarta alqawiyu alamin, utakaye muajiri ana nguvu alafu mwaminifu, hajatufanyia jambo lolote sisi baya. Ikabidi akaitwa Nabii Musa, akaambiwa na Nabii Yaqub, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala thamaniyati hijaj fa in atmamtaha ashrun fala udwana fima bainana au kama qala Allah, nataka nikuozeshe katika mabinti wangu hawa wawili, ni kuajiri miaka 8 uwe unawalisha hawa wanyama na unafanya kazi hapa, ukikamilisha 10 basi ni bora zaidi. Nabii Musa ndo akasema nikifanya 8 au 10 kusiwe na uadui baina yetu sisi. Kwa hivyo alitumikia karibu miaka 8, halafu Nabii Musa alayhi salam akaondoka. Sasa Nabii Musa alikuwa na nguvu sana, ndio maana katika wale Banu Israili wawili walikuwa wanapigana, alipokuja ewe Musa niokoe, basi Nabii Musa akaenda akampiga ngumi moja tu akaanguka akafa. Ndio sababu ya kukimbia kutoka Misri akaenda wapi? Huko Madiana. Aliua mtu lakini sio kwa makusudi, na Mwenyezi Mungu akamsamehe. Kwa hivyo aliswali pale Madian kutukuza sehemu ambayo alisimama Nabii Musa kama alivyotukuza pale Madina kabla ya kuhamia. Kwa hivyo sisi kuna ubaya gani tukisema tunafunga siku ya Miraji, tunatukuza safari ya Mtume swalla sallam kutoka Maka mpaka kufika Baitul Maqdis, kutoka Baitul Maqdis mpaka mbingu wa saba, bali mpaka katika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ubaya wowote. Innamal a'malu binniyat, hata kama haijasemwa. Buraka akaruka tena anaelea na Mtume swalla sallam, wakafika mahala Saidina Jibril akamwambia anzil hahuna fasalli rak'atayn, shuka hapa usali rakaa mbili. Akashuka Mtume swalla sallam akasali rakaa mbili, alafu akamuuliza atadri aina sallaita ya Muhammad, unajua wapi umesali? La. Akamwambia huna baitu lahmin haithu wulida Isa alayhi salam, hapa panaitwa Baitu Lahmin. Wenzetu wa Kristo au ndio inavyoitwa duniani, inaitwa Bethlehem, inaitwa Bethlehem. Hapa ni Bethlehem, hapa ndipo mahala alipozaliwa Nabii Isa alayhi salam. Shuka uswali rakaa mbili. Kwa hivyo Mtume swalla sallam akashuka akaswali rakaa mbili, wakaondoka tena wanaelea katika ardhi, wanaelea wakenda masafa marefu. Anzil hahuna fasalli rak'ataini, shuka hapa usali rakaa mbili. Akamuuliza kama kawaida, atadri aina sallaita ya Muhammad, unajua wapi umesali? Akamwambia la. Akamwambia huna Turi Saina, hapa ndo mlima Sinai, haithu buitha Musa alayhi salam, hapa ndipo mahala alipopewa utume Nabii Musa alayhi salam. Kwa hivyo hapa swali rakaa mbili upatukuze. Kwa hivyo katika sehemu nne hizo Mtume swalla sallam aliswali kwa ajili ya kutukuza. Kwa hivyo Mtume kaambiwa atukuze ya mitume wenzake. Je, sisi kuna ubaya kutukuza ya mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wakaendelea tena katika kwenda tena mtume masafa marefu anaruka angani, akaona kuna mtu anakuja na kijinga, anakuja na kijinga cha moto, anakuja upande ule ule alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakuja kwa lengo la kutaka kumchoma. Sasa Jibril alayhi salam akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, atadri man huwa, unamjua nani? Akamwambia la. Akamwambia tilka ifritun min aljin au dhalika ifritun min aljin, yule ndio jini mkorofi yule yule. Katika kisa cha Nabii Suleiman alivyoambia man yati biarshiha qabla an yatuni muslimin, nani atakayeletea kiti chake cha enzi Balqis kabla hawajanjia wameslim. Qala ifritun min aljinni ana atika qabla an taquma min maqamik, mimi nitakuletea kabla hujasimama katika kiti chako cha enzi.
Waqala alladhi indahu min alilmi ana atika qabla an yartadda tarfu, mimi nitakuletea kwa mpepeso tu. Nabii Suleiman anaona kiti kishafika pale, ule mpepeso kweli. Yule Asifu Barkhia, yule alikuwa Asifu Barkhia, kupepesa tu Nabii Suleiman anaona kiti hicho hapo, akasema hadha min fadli rabbi, hii ni utukufu wa Mola wangu, liyabluwani, anifanyie mtihani, aashkuru am akfur, nishukuru au nikufuru. Kwa hivyo kiti kililetwa pale na nani? Na Asif Barkhia alikuwa mcha Mungu sana huyu, ambaye kamshinda ifritu min aljinni. Kwa hivyo ifritu min aljinni alikuwa anakusudia kumchoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo anataka kumchoma, lakini akamwambia ya Muhammad, ala uallimuka kalimatin qultuhunna tafiat shu'latuhu wa kharra lifihi, nikufundishe maneno ambayo ukiyasema tafiat shu'latuhu, kitajinga hicho kitazima kijinga chake, wa kharra lifihi, na ataanguka kifudifudi, afya amalizike. Akamwambia bala ya Jibril, akamwambia ndio. Akamwambia qul a'udhu binuri, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, a'udhu binuri wajhika alkarim, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, min sharri ma yanzilu min as-samaa wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitani al-layli wan-nahar wa min tawariqi al-layli wan-nahar illa tariqan bikhairin ya Rahman. Fatafiat shu'latuhu wankabba fihi, kilizima kijinga chake na akaanguka kifudifudi akamalizika. A'udhu binuri wajhika alkarim, najilinda kwa nuru ya dhati yako iliyokuwa tukufu. Ndio maneno hayo aliyofundisha Mtume sallam. Wa bikalimati llahi, na kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, allati wa bikalimati llahi tammati, maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyokamilika, allati ambayo la yujawizuhunna, hawezi kuyachupia mpaka, barrun, mtu mwema, wala fajirun, wala mtu mwovu, min sharri ma yanzilu minas sama, kutokana na shari yanayoteremka mbinguni, wa min sharri ma ya'ruju fiha, na shari yanayopanda kuelekea mbinguni, wa min sharri ma dhara fil ardi, na shari ya hayalokuwa hapa juu ya ardhi, wa min sharri ma yakhruju minha, na shari yanayotoka chini ya ardhi, wa min fitani llaili wan nahar, najiepusha kwako kwa fitna za usiku na mchana, wa min fitani tawariqi llaili wan nahar, najilinda vile vile na fitna za vibwengo wa usiku na mchana, yani mashetani wabaya. Wa min fitani tawariqi llaili wan nahar illa tariqan, isipokuwa jini, yatruku bikhair, ambaye hatafuti isipokuwa khair, ya Rahman, ewe mwingi wa rehma. Kwa hivyo alianguka ifritu min aljinni, akafa akamalizika. Wakaendelea na safari, wanaelea katika ardhi kama kawaida, wakafika mahala wakawakuta watu wanavuna, hawachukui, wanalima hawachukui muda, wanavuna. Kama wanalima asubuhi, jioni wanavuna. Akauliza Mtume swalla sallam, ya Jibril, man haulai, nani hawa? Akamwambia haulai min ummatika kanu mujahidina fi sabilillah, hawa katika umati wako walikuwa wanapigania katika njia ya Mwenyezi Mungu. Yudhaafu lahum ujurahum, Mwenyezi Mungu anawaongezea malipo yao. Kwa hivyo wanalima asubuhi, jioni wanavuna. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatun bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, wako hai mbele ya Mola wao wanaruzukiwa. Kwa hivyo mujahidin wana cheo kikubwa na nafasi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakenda tena masafa marefu kama kawaida, wanaruka, wakakuta mahala au shammu rihan tayyiban, wakanusa harufu iliyokuwa nzuri, wakasikia harufu nzuri mno. Akauliza ma hadha rih ya Jibril, harufu gani? Akamwambia dhaka rih min qabri mashitati Firaun, hiyo harufu hiyo kunakotokana na kaburi la msusi wa Firaun, wa ailuha, pamoja na familia yake. Msusi wa Firaun pamoja na familia yake. Msusi wa Firaun inasemekana alikuwa akimsuka moja katika jamaa wa Firaun wa karibu, akimsuka inasemekana shanuo likamwanguka, shanuo, akasema tabba Firaun, ameangamia Firaun, kama kusema lu'ina Firaun, amelaanika Firaun. Sasa yule alikuwa akisukwa alifanywa kama mtoto wa Firaun, akamwambia atal'anu abi, unamlaani baba yangu? Akamwambia ala tadri anna abi ilahun, hujui kwamba baba yangu ni Mungu? Akamwambia abuka laisa biilahin, Babako si Mungu. Akamwambia ilahi huwa ilahuhu, Mungu wangu mimi ndio Mungu wake yeye. Kwa hivyo Mungu ni mmoja tu, Allah. Akamwambia utaweza kumwambia mwenyewe? Akamwambia naam. Kwa hivyo akaitwa yule msusi wa Firaun, akaulizwa na Firaun, unasema kuna Mungu nisiyekuwa mimi? Akamwambia naam, ilahi huwa ilahuka. Akamwambia la uadhibannak, nitakuadhibu. Akamwambia la ubali, sijali kwa hilo. Akamwambia nakuomba ombi moja tu, utakapotuadhibu basi jalia kaburi letu liwe moja, kwa sababu alichukuliwa yeye, akachukuliwa mwanawe na watoto wao takriban baina ya wawili au watatu. Fa umira bibaqaratin min nuhas, pakaamrisha lichukuliwe jungu kubwa la shaba, sufuria kubwa la shaba, likapigwa moto na mafuta ya moto. Halafu wanaambiwa je, Mungu mimi au na Mungu mwingine? Akasema ilahi huwa ilahuka, Mungu wangu mimi ndio Mungu wako wewe. Kwa hivyo sasa wakaanza kutiwa watoto wawili wakubwa, ikawa yuko na tiflun radhi', mtoto anayenyonya, mdogo. Sasa yule mama akawa na sita sita, akamwambia ya ummi, qai fa innaki ala alhaq, ewe mama ingia, wewe upo katika haki. Yuqalu takallama fil mahdi arba'un, panasema walizungumza uchangani watoto wanne. Isa ibn Maryam alayhi salam, inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati, nimfanyie wema mama yangu. Nabii Isa alikuwa na mama tu, hana baba. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya, hajanijalia kuwa jabari mwovu. Wassalamu alayya, amani itakuwa juu yangu. Yauma wulidtu, siku niliyozaliwa. Wa yauma amutu, na siku nitakayokufa. Wa yauma ub'athu hayya, na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Dhalika Isa ibn Maryam qaula alhaqi alladhi fihi yamtarun. Hayo ni maneno ya Isa ibn Maryam, maneno ya kweli ambayo waliyatilia nini shaka. Kwa hivyo waliozungumza uchangani ni Nabii Isa alayhi salam, kazungumza na shahidu Yusuf alayhi salam, in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkadhibin wa in kana qamisuhu qudda min qubulin min duburin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin. Wakakuta kanzu ya Nabii Yusuf imechanika nyuma, kwa hivyo akajulikana nani Zulekha alikuwa ni nani, muongo. Kwa hivyo shahidi wa Nabii Yusuf alizungumza. Halafu sahibu Jureij, kuna bwana mmoja alikuwa mcha Mungu sana, Jureij. Jureij alikuwa yupo katika kuswali katika kibanda chake, akaja mama yake, ya Jureij, ya Jureij, anapiga hodi. Jureij akawa anasema aswalati am ummi, swala yangu au mama yangu? Akaendelea na swala. Mara ya pili hali ile ile, maana alikuwa mcha Mungu sana, yeye kazi yake anaswali tu, aswalati am ummi. Mara ya tatu aswalati, mama yake akakasirika, akasema Mungu atampa la kumpa. Kwa hivyo akatokezea mmoja huko, ikawa wakati wa mimba na mchungaji huko, akasema hii ni mimba ya nani? Jureij. Ikabidi Jureij akapelekwa mahakamani, anataka kunyongwa. Mama yake akasikia zile habari, akasema bila shaka dua yangu imempata Jureij. Akaenda mbio mahakamani kuthibitisha kwamba sio mwanangu alofanya vile. Na kweli baadaye yule mwanamke akakiri kwamba kuna mchungaji fulani ndio alofanya lile jambo na sio Jureij. Kwa hivyo kuna shahidi alitoa ushahidi, naye alikuwa ni mtoto mchanga kumshuhudia Jureij kwamba Jureij hakufanya lile jambo. Na wa mwisho ndio huyu tiflun radhi, mtoto mdogo wa kiume alikuwa ananyonya, anaambia ya ummi qai wala takhafi innaki ala alhaq, ingia usihofu, wewe upo katika haki. Kwa hivyo wakaingia mle, ikawa wamemalizika, na ikawa ndio kaburi lao, na ikawa ile harufu nzuri kuashiria kwamba hawa walikuwa ni watu wapi? Watu wa peponi. Ndio maana harufu nzuri ile inatoka. Katika kwenda tena wa tumemalizia kwenye watu walioingia katika nini ilo jungu. Katika kwenda tena wakakuta mahala kuna watu vichwa vyao vinasagwa sagwa, vinapondwa pondwa. Kullama rusikhat adat kama kanat, kila vile vichwa vikipondwa vinarejea tena, vichwa vinapondwa vinasagwa sagwa. Man haulai, nani hawa? Basi Sayyidina Jibril akasema kwamba nini, ma salakakum fi saqar, qalu lam nakum min almusalli wa lam nakun nut'imu almiskin wa kunna nakhudhu ma'a alkhaidin. Hawa ndio wale nini Nini, fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, adhabu kali itawathibitikia wale ambao wagumu, vichwa vyao vigumu katika swala. Hawa hawaswali hawa swala tano, na ndio lengo la Isra na Miraj. Kwa hivyo vichwa vyao vinapondwa pondwa, kila vikipondwa vinarejea tena. Ndio hiyo Mwenyezi Mungu anasema thumma la yamutu fiha wala yahya, adhabu ya Mwenyezi Mungu hakuna kufa wala kuwa hai, adhaban fawqa aladhab, ni adhabu kuongezea adhabu. Kwa hivyo kazi ndio hiyo, vichwa vikipondwa vinarejea tena. Hao walikuwa hawaswali duniani, wakaenda tena masafa marefu, wakakuta watu wanakula miba, wanakula miba, midomo yao inachanika chanika, inararuka raruka, inachanika, inakuwa kama midomo ya ngamia. Akauliza, man haulai, nani? Akamwambia haulai mani'u zaka, hawa ni wale waliokuwa wakizuilia zaka. Kwa hivyo hii ndio adhabu yao leo, wanakatwa katwa midomo yao. Tena adhabu hizi zinafanyika wapi? Motoni, wanaadhibiwa. Wakenda tena masafa marefu, Mtume akashangaa akakuta kuna viungo vya aina mbili, kudurin min luhumin, viungo vya nyama. Kuna chungu upande wa kulia ni chungu ambayo kina nyama nzuri iliyoiva, inatoa harufu nzuri, tamu. Lakini upande wa kushoto kuna nyama iliyooza, inanuka, inatoa harufu mbaya, inatoka funza. Lakini la ajabu, wale watu walikuwa wanaacha viungo vya nyama ziloiva, zilokuwa nzuri, zina harufu nzuri, wanakwenda katika nyama zilooza, zinanuka, zinatoa funza. Akauliza, man haulai, nani hawa? Akamwambia haulai humu zunatu fi ummatika, hao ndio wazinifu katika ummati wako. Wanawacha wake zao za halali, wanatoka kwenda kwa mahawara au kwa changudoa, sijui CD, Waarabu wanaitwa sharmutat au vipi Sheikh Muhammad? Sharmutat, yani wale, situmii ile lugha ya Kiswahili, yani changudoa au CD. Kwa hivyo wanakwenda wanafanya zina, na kinyume chake wanawake nao watapatwa na adhabu kama hii, watatiwa minyororo katika midomo yao, itatokezea katika sehemu za siri, kisha waning'inizwe. Kwa hivyo hawa wanaadhibiwa motoni, na wanakula hizo nyama mbaya. Hawa ni wazinifu, na Mungu amesema katika Qur'ani, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msikurubie zina, zina ni uchafu na njia iliyokuwa mbaya. Wakaendelea na safari yao hiyo refu, bado tuko katika Isra, wanaelea na Burak, halafu wanashuka chini. Katika kushuka wakakuta mithlu al-khashab, mfano wa kigogo. Ikawa kile kigogo hakipiti kitu chochote, kinaharibu. Kikipita kitu kinagongwa na kile kigogo. Mtu akipita na nguo yake inachana, inaharibu. Akasema mithlu madha ya Jibril, mfano wa nini? Akamwambia hadha al-khashab mithlu qutta'u at-tariq fi ummatika, hichi kigogo hichi ni mfano wa wakataji njia, ni mfano wa majambazi katika umati wako. Hapiti mtu yoyote isipokuwa wanamnyakua, wanamnyang'anya, wanambakua kitu alichokuwa nacho. Kwa hivyo kile kigogo. Halafu Sayyidina Jibril alayhi salam akasoma aya, wala taqudu bikulli siratin tu'iduna watasudduna an sabilillah, msikae majiani, tu'iduna, mkawa mnafanya uadui, watasudduna an sabilillah, mnachupa mipaka ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ujambazi si jambo ambalo linafaa. Imekuja katika kisa Sayyidina Jailani qaddasa Allahu sirrahu al-aziz, alikuwa mtoto mdogo, walikuwa hawa maqutaa tarikh wapo wanasachi watu, wale watu walikuwa wanaficha vitu vyao, lakini wanakwapua, wanatoa kwa nguvu. Kwa hivyo walipofika zamu ya Sayyidina Abdul Qadir Jilani qaddasa Allahu sirrahu al-aziz, ye pesa zake zilishonewa kwa nguvu kwa ndani huko, akamwambia mimi na dirham 40 zipo katika mfuko wangu wa ndani. Sasa yule mkubwa wa majambazi akashangaa, akamwambia wewe kijana, kwa nini umetuambia ukweli? Hao watu wazima walokuzidi kwa akili wamesema uongo. Akasema mimi nilimwahidi mama yangu sitosema uongo, nilimwahidi mama yangu sitosema uongo. Kwa hivyo akashtuka yule mkubwa wa majambazi, huyu ikiwa akamwahidi mama yake hatosema uongo, mimi siku zote nawanyang'anya watu, mimi nimekuwa haini, nimekuwa mwovu, mimi nitakuwa na hesabu gani kwa Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo siku hiyo akaamua atubu. Mkubwa wa majambazi akatubu, na wale majambazi wengine wote wakatubu, wakawa katika wafuasi wa Sayyid Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu al-aziz. Kwa hivyo wala taqudu bikulli siratin, msikae majiani, tuiduna, mnafanya uadui, watasudduna an sabilillah, mnachupa mipaka. Wakaendelea tena na safari, Wakakuta mtu yupo katika bwawa au yupo katika mto, lakini ule mto umejaa damu au umetapakaa damu, na yule mtu anapigwa kwa mawe, anapigwa kwa mawe, yanakuja katika mdomo wake na sehemu nyingine. Akauliza, mithlu madha ya Jibril, mfano wa nini? Akamwambia hadha akilu riba, huyu katika wanaokula riba huyu. Kwa hivyo hii ndo adhabu yake. Mwenyezi Mungu anasema kwamba wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, amehalalisha biashara akaharamisha nini? Riba. Wanaokula riba leo hawatasimama isipokuwa watasimama kama sheitani. Alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allati yatakhabbathu ash-shaytanu min almas, kama yule mtu alioingiwa na sheitani au jini anakuwa hatulizani. Kwa hivyo wakaendelea na safari masafa marefu, wakamkuta mtu, yule mtu ana mzigo mkubwa wa kuni, anapepesuka, anataka kuanguka, hauwezi, anapepesuka, anataka kuanguka, lakini kila akipepesuka anataka kuanguka, anautua ule mzigo, anautua, anaongeza kuni nyingine. Mungu atusame si ambao tunakopa madeni ya watu tunachelewesha au hatulipi. Sheikh Muhammad, unasikia hiyo? Kwa hivyo anapepesuka na zigo lake la kuni, anataka kuanguka, anataka kuanguka, akiutua mzigo anaongeza kuni nyingine. Mtume akawa anashangaa, huyu baada ya kupunguza kuni ye anaongeza. Mithlu man, akamwambia hadha rajul indahu amanatu nnasi wala yuridu an yaqdi au wala yuridu an yuaddi ilayhim, huyu ana amana za watu, madeni ya watu hataki kuyalipa. Kishakopa huku anamkimbia huyu, anaenda kumkopa mwingine, na yule anamkimbia, kazi ndo hiyo hiyo. Kwa hivyo huyu ana amana za watu hataki kulipa, ndo lile tawili ya zigo kubwa la kuni, kwa maana lile lilikuwa ni nini? Deni. Wakaendelea na safari, wameendelea na safari ndefu ile, wakakuta watu indahum alsinatun tiwala, watu wana ndimi refu, tuqta min maqaridhin min nar, zile ndimi zao zinakatwa kwa makasi ya moto. Kullama qutiat adat kama kanat, kila zile ndimi zikikatwa zinarejea tena. Mithlu madha ya Jibril, mfano nini? Akamwambia haulai khutabau lfitna min ummatika, hawa ndio wafitinishaji katika ummati wako. Anawachochea watu jambo alafu yeye hafanyi. Jamani tokeni katika maandamano, jamani fanyeni hivi, iwe katika dunia au katika dini, yote haya nasibu, fanyeni hivi, lakini yeye anakuwa nini? Nyuma. Atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun ya ayuha alladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnasema msiyafanya? Anawaambia fateni maneno yangu msifate matendo yangu. Hata mkiniona na matendo machafu au mabaya nitazameni tu. Sivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwaambia masahaba zake, hebu nendeni mkanyoe katika umra kanyoe. Hakwenda hata sahaba mmoja. Mkewe mama Ummu Salama akamwambia, hebu Mtume nyoa wewe kwanza. Alivyonyoa Mtume swalla sallam, basi masahaba wote wakanyoa, kwamba Mtume swalla sallam alikuwa ni qudwatan hasana, kigezo kilichokuwa kizuri. Kwa hivyo ndo hiyo adhabu yao wale walikuwa yaamuruna nnasa bilbirri wala yati, wanawaamrisha watu mema wao hawafanyi wema. Wa nini inasema yaamuruna wayanhauna anil munkar, wanawakataza mabaya watu, wayatihi, wao wenyewe wanafanya yale mabaya. Kwa hivyo hiyo ni jambo baya kabisa, kwamba anasema kwamba arun alaika idha faalta adhimu, ni aibu ukifanya hivyo, kwamba nini, usiwaamrishe watu mema alafu wewe huyafanyi, wala usikataze watu mabaya ikawa wewe yale mabaya unayafanya. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa adhabu yao, wanakatwa ndimi zao, kila zikikatwa zinarejea tena. Katika kwenda tena masafa marefu wakakuta shahadu unasun indahum adfarun min nuhas, wakakuta watu wana mashaba ya kucha, wana kucha za shaba, yaqauna fi wujuhihim wa sudurihim wa ajsamihim, wanajipara katika nyuso zao, vifua vyao na viwiliwili vyao. Kullama saqatat luhumuhunna adat kama kanat, nyama zao zikianguka katika kiwiliwili zinarejea tena. Mithlu man ya Jibril, mfano wa nani hao? Akamwambia haulai alladhina yaakuluna luhuma nnas, hawa ndio wanakula nyama za watu.
Kula nyama za watu tunakusudia nini? Yaghtabuna nnas, hawa ni wasengenyaji wa watu, wasengenyaji wa watu inaitwa annamima. Siku moja Mtume swalla sallam alipita makaburini akasema, innahuma la yuadhabani, wawili hawa wanaadhibiwa, wama yuadhabani fi kabiri, makosa wanaoadhibiwa kwao sio katika makubwa. Akasema amma ahaduhuma la yastabri'u min albawl, mmoja wao alikuwa hajajitakasa na mkojo wake, akaenda chooni anatoka haraka haraka, anatoka na mikojo. Wa amma al-akharu kana yamshi bin namima, wa pili ilikuwa anakwenda kusengenya au kufitinisha. Kwa hivyo ndo adhabu zao. Kwa hivyo na hawa wanajipara kwa sababu walikuwa wana nini, wanawasengenya watu. Siku moja ilikuwa katika mwezi wa Ramadhani, wakati wa Mtume, sio wakati huu. Kuna wanawake wawili walikuwa wamefunga. Mtume swalla salam akamwambia temeni mate, wakatema mate. Walipotema mate wakatoka katika vinywa vyao nyama zilizokuwa nzima nzima kama zilizochakuliwa. Akamwambia asomatani antuma, je, wawili nyinyi mmefunga? Kwa hivyo walifahamu, walikuwa wameshasengenya kwamba kusengenya ni jambo baya, na Mwenyezi Mungu anasema ayuhibbu ahadukum, hivyo anapenda mmoja wenu an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, kula nyama ya ndugu yake maiti basi chukieni. Kwa hivyo kumsengenya mtu ni sawa sawa na kula nyama ya ndugu yako aliyokuwa nani? Maiti. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa adhabu yao, wanajipara katika nyuso zao. Katika kwenda tena masafa marefu wajadu hufratan saghira au thaqbun saghir, wakakuta kitundu kidogo kharaja fihi thawrun adhim au thawrun kabir, katoka katika kile kitundu kidogo ng'ombe mkubwa, kitundu kidogo lakini katoka ng'ombe mkubwa. Sasa yule ng'ombe ameshatoka akawa anataka kurudi pale pahala, hawezi, pale pahala pamekuwa padogo na yeye mkubwa. Akauliza mithlu madha ya Jibril, mfano nini? Akamwambia hadha mithlu rajulun nashara bikalimatin qabiha au biaf'alin qabihan walam tastati' an tuadu, huyu ni mfano wa mtu ambaye ameeneza maneno mabaya au matendo mabaya katika jamii, akataka yale matendo yarejeshe yasifanywe tena, akawa hawezi. Kwa hivyo inataka tuzingatie hadithi ya Mtume swalla sallam, idha aradta an ta'mala shay'an, ukitaka kufanya jambo siku zote Muislam, fatadabbar aqibatahu, zingatie mwisho wake. In kana khairan famdhi, ikiwa jambo hilo lina kheri liendee ulifanye. Wa in kana sharran fanta, ikiwa lina shari jambo hilo liwache. Kwa hivyo kasema maneno mabaya kashindwa kuyarejesha. Ihfadh lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka innahu thu'banu, uhifadhi ulimi wako wewe mwanadamu, ulimi wako kama nyoka usije ukakudunga ukakuathiri. Sayyidina Daud alayhi salam katika maneno yake ya hikma alikuwa anasema in kana alkalamu min alfiddati fasukutu min aldhahabi, ikiwa maneno yanatokana na fedha basi kunyamaza kimya ni dhahabu. Na haya ni maneno ya Mtume SAW sallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho aseme kheri au anyamaze kimya. Kwa hivyo mtu asije akawa anasema maneno mabaya yakaenea, akataka yale maneno yasiendelee tena au yasimame ikawa yanaendelea. Kwa hivyo mtu ndo anaambiwa kabla ya kufa afanye sadaqatun jaria, kajenga kisima, kajenga msikiti, kajenga madrasa, kaacha mahala panafundishwa ilmu ya kheri, lakini sio kaacha danguro, kaacha ukumbi wa disco, kaacha mambo mabaya, akawa alipo huko anaangamia, inakuwa ni mtihani. Kwa hivyo ndio mfano wa hao watu walikuwa wanasema maneno mabaya ikawa mwisho wake ni maangamio, wanajipara kwa kucha zao. Wakenda tena masafa marefu. Katika kwenda tena masafa marefu, Mtume SAW salam akasikia kuliani kwake anaitwa ya Muhammad, qif wastami' ilayya, e Muhammad, simama na unisikilize mimi. Mtume SAW salam akawa hajasimama wala hakumwangalia anomwita, akaendelea na safari yake. Baadaye akamuuliza man dhaka ya Jibril, nani? Akamwambia tilka au dhaka da'iyatun minan nasara, yule ni da'iyatun min alyahud, yule ni mlinganiaji wa Kiyahudi. Nini unasema kama padri wa Kiyahudi au mlinganiaji wa Kiyahudi. Lau istama'ta ilayhi latahawadat ummatuka, lau ungemsikiliza umati wako wote ungeenda katika Uyahudi. Na hajamsikiliza, na hali tunaiona sasa hivi tukienda mjini huko, sijui nyewe mnaona vinyago vimejaa tele, vinyago vile visanamu.
Na visanamu vinavyokuwa katika nyumba hawaingii malaika, hawaingii nani? Malaika. Sayyidina Jibril alipoenda kwa Mtume swalla sallam, kamwona Mama Khadija yuko kichwa wazi tu, hajaenda. Sasa sikwambii tena visanamu. Kwa hivyo nini visanamu vile ni jambo baya. Mungu anasema walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahu, hawatakuridhieni Mayahudi na Manasara mpaka mfate dini yao. Sasa siku moja masahaba walikuwa na Mtume swalla sallam, akamwambia latattabi'unna sunana man kana fi qablikum hatta idha dakhalu fi hujri dabbin dakhaltum ma'ahum, mtafata mienendo waliopita kabla yenu mpaka wakiingia katika kishimo cha mbweha au bweha na nyinyi mtaingia. Basi masahaba akamuuliza Mtume sallam, ahumul yahudu wan nasara, je, hao ni Mayahudi na Manasara? Na Mtume naye akawajibu kwa swala, faman, basi nani wasiokuwa hao? Kwa hivyo upande wa kulia aliitwa na Yahudi, Mtume asimshughulikie, ikawa ndio hivyo na hajashughulikia, na bado watu wanawafuata Mayahudi katika nyendo zao, birthday na mambo mengine ambayo si mazuri. Katika kwenda tena akasikia kushotoni Mtume sallallahu alayhi wasallam anaitwa ya Muhammad, ya Muhammad, qif astami ilayya, simama unisikilize. Mtume asisimame wala asimsikilize. Akamuuliza man dhaka, nani? Akamwambia dhaka da'iyatun minan nasara, mlinganiaji wa Kikristo huyo au Kinasara. Lau istama'ta ilayhi latanassarat ummatuka, ungemsikiliza umati wako wote ungekuwa Wakristo au wangeingia katika unasara, lakini bahati yako. Kwa hivyo hajamsikiliza. Katika kwenda tena Mtume sallallahu alayhi wasallam akasikia anaitwa ya Muhammad, ya Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaitwa, au hapana, kabla ya kuitwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasikia sauti. Naam, amesikia sauti, hapana, aliona Mtume sallallahu alayhi wasallam mwanamke aliyekuwa kavaa mapambo, na yule mwanamke alikuwa kavaa nguo zilizokuwa fupi. Yule mwanamke alikuwa ana mapambo kila aina ya kidunia, mapambo mazuri, lakini nguo zake fupi. Lakini Mtume hakumwangalia, ishara tu tunasema. Yule mwanamke alikuwa kavaa nguo fupi, kajipamba, anamwita Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakumwangalia wala kumshughulikia, akaendelea na safari yake. Man tilka, nani? Akamwambia tilka dunia, ile ndio dunia. Inna dunya, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna dunya hulwatun khadira, dunia hii ni tamu, tena utamu wake kama rangi ya kijani kibichi. Wa inna Allaha ta'ala mustakhlifakum fiha, Mwenyezi Mungu amekutawalisheni nyinyi wanadamu na majini. Fayandhura kaifa ta'malun, anakuangalieni nini mtafanya. Fattaqu dunya, iogopeni dunia. Wattaqu nisaa, na ogopeni wanawake. Fa inna awwala fitnata bani israila kanat fi nisa, mitihani ya mwanzo ya Banu Israili ilikuwa kwa nani? Kwa wanawake. Kwa hivyo yule mwanamke ilikuwa ni dunia, kavaa kila aina ya mapambo. Katika kwenda tena akasikia anaitwa sasa na mwanamme, lakini yule mwanamme kana yamshi fi nahiya, alikuwa anapita pembeni pembeni, fayasra, anakwenda kwa haraka, anaambia ya Muhammad intadhir wa halumma ilayya, ewe Muhammad subiri na njoo kwangu mimi, njoo. Saidina Jibril akawa anamsukuma Mtume sallallahu alayhi wasallam aende kwa haraka, nenda kwa haraka usisimame. Akamwambia man dhaka, akamwambia tilka iblisu lain, yule ndio ibilisi alolaaniwa. Kama ungemsikiliza yule, basi umati wako wote ungemfuata ibilisi, maana hajamsikiliza na hali hiyo. Katika kwenda tena wakaenda masafa marefu kwenda akasikia sauti ya mwanamke inamwita, na ile sauti ya mwanamke ilikuwa ni sauti ya bikikongwe ajuza. Bikikongwe inamwita, Mtume asishughulikie, akamwambia man tilka, nani yule? Akamwambia tilka umru dunya baqiyat, ule ndio umri wa dunia uliobakia. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba, wao wanakiona kiyama kiko mbali, sisi tunakiona kiko karibu. Atama ani dunya wa anta basiru watajhalu ma fiha wa anta khabiru watusbihu tabniha kaannaka khalidun laqad kana fima qad balawta nadhiru mata absarat aynaka amrun lam yakun yukhbiruna anna albaqaa yasiru fadunaka fasna' kullama anta sani'un fa inna buyuta almuttaqina qubur. Kwa hivyo akaambiwa ile ni dunia na nyumba za uhakika za wacha Mungu ni makaburi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda zake, akafika mahala akawakuta wanawake wana macho makubwa yenye kupendeza ya rangi, wakamsalimia. Akauliza man tilka, akamwambia tilka hurul ain Wale ndio mahurul ain, wale wa peponi wameamua kukusalimia tu. Kwa hivyo Mtume pale alikuwa tayari kishafika katika Baitul Maqdis, msikiti mtukufu wa wapi? Wa Palestina. Kwa hivyo hayo baadhi ya matokeo tuliyoyasema ni matokeo ya Isra. Tunataka hapa tumalizie Isra, alafu tuingie kidogo katika Miraji. Tunasema kwa ufupi ufupi kama katika mudhakira nilivyosema kwamba ma la yudraku lkullu la yutraku ljullu, kisichopatikana chote hakiachi moja kwa moja. Ukirudi katika vitabu vya wanazuoni Isra hata usome usiku mzima hutoimaliza, lakini mimi kisa hichi nimekifinya mno, angalau wale wanafunzi wangu ninawasomesha wapate kufahamu tu au wapate idea ya kisa hichi. Kwa hivyo Mtume swalla sallam akaingia katika Baitul Maqdis, msikiti mtukufu wa Baitul Maqdis, na kule akakuta kuna watu wengi wamehudhuria, hawajui nani. Wakasali rakaa mbili pamoja na Jibril, kila mmoja kasali rakaa mbili kutabaru kama tahiyatul masjid. Baada ya kumaliza ikawa nani atakuwa imamu? Ndio Mtume swalla sallam akamshika Saidina Jibril akamwambia fa innal imama martabatul imam. Ndio maana Mtume anaitwa imamul anbiyai wal mursalin, imamu wa manabii wote na mitume. Fa innal imama martabatul imam, imam ni nafasi yake kuwa imam. Wal karimu yastahiqu takrima, na mwema anastahiki wema. Kwa hivyo Mtume swalla sallam aliwasalisha mitume yote 124,000 katika msikiti wa Baitul Maqdis. Alipomaliza kusalisha pale, mitume wakawa wanatoa shukrani kumsifu Mwenyezi Mungu. Basi Mtume swalla sallam akasema, ayuha rusulu kullukum muthni rabbakum, nyote mmemsifu Mola wenu, wa ana uthni rabbi, na mimi nitamsifu Mola wangu. Akasema alhamdulillahi alladhi arsalani bashiran wa nadhira, alhamdulillahi alladhi arsalani rahmatan lilalamina bashiran wa nadhira wa kafatan alhamdulillah alladhi arsalani rahmatan lilalamina wa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Akasema wa anzala alayya alqur'ana fihi tibyanun likulli shay'in wajaala ummati khayra ummatin ukhrijat linnas wajaala ummati wasata wajaala ummati humul awwaluna wal akhirun wa sharaha li sadri wa wada anni wizri, kama ilivyokuwa katika Alam Nashrah nadhani, alam nashrah laka sadrak, wa sharaha li sadri wa wada anni wizri wa rafa'a li dhikri waja'alani fatihan wa khatima. Alhamdulillahi alladhi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye arsalani, amenituma mimi rahmatan lilalamin, kwa rehma kwa viumbe vyote tunavyovijua na tusivyovijua. Bashiran wa nadhira, mwenye kutoa habari njema na muonyaji. Wa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Wa anzala alayya alqur'ana, akaniteremshia mimi Qur'an, fihi tibyanun likulli shay, ambayo imebainisha kila kitu. Wajaala ummati, akajalia ummati wangu khaira ummatin ukhrijat linnas, ummati bora uliochaguliwa katika watu. Wajaala ummati wasata, akajalia ummati wangu wakati na kati, kwa maana ummati bora. Wajaala ummati humul awwaluna wal akhirun, amejalia ummati wangu ni wa mwanzo kwa mambo ya kheri na wa mwisho wa kutumwa kwake. Wajaala wasalaha li washaraha li sadri, akaniwepesishia katika kifua changu. Wawadaa anni dhikri, na vile vile akaondosha nini ile alam nashrah laka sadrak wa rafa'na laka dhikra. Wawadaa anni wizri, akaniondoshea mzigo wangu. Wa rafa'a li dhikri, akanyanyua utaji wangu. Waja'alani fatihan wa khatiman, akanijalia mimi ndio mfunguzi wa mambo ya kheri yote na mwisho wa mitume. Kwa hivyo Nabii Ibrahim alayhi salam akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lidhalika fuddiltum ya Muhammad, kwa hayo ndio Mwenyezi Mungu amekufanyieni kuwa bora. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alifika, inasemekana baada ya kumaliza kuwasalisha pale akasikia kiu sana. Baada ya shukrani hizo akasikia kiu sana, kiu kikali. Wanazuoni wanasema aliletewa vyombo vinne. Aliletewa chombo ambacho kina maji, chombo ambacho kina maziwa, chombo ambacho kina ulevi, chombo ambacho kina asali. Mtume swalla sallam akanywa maziwa. Alipokunywa maziwa, Sayyidina Jibril akamsifu, Akamwambia, hani'an laka ya Muhammad, ikhtarta alfitra, pongezi, umechagua kitu cha maumbile. Lau sharibta ma'an la halaka ummatuka bilma, ungekunywa maji umati wako wote ungezama kwa maji. Walau sharibta khamran la dhallu, ungekunywa ulevi umati wako wote ungepotea, wangekuwa walevi, maana hajanywa ulevi na hali hiyo. Kwa hivyo Mtume alikunywa nini? Alikunywa maziwa, kinywaji kilichokuwa bora, akapongezwa na Saidina Jibril alayhi salam. Tena hapo wakaagana, ikawa kisa cha Isra kwa ufupisho uliokuwa mkubwa kwa wale tuliozungumza kimemaliza. Sasa wakawa wanaelekea katika Miraj, wakatoka mahala nje ya msikiti wa Baitul Maqdis ambapo alikuwa kafungwa yule Jibril, akafunguliwa, wakaenda mahala wakaikuta ngazi. Hiyo ngazi ina kila aina ya mapambo, ina dhahabu, ina fedha, ina marjani, sijui ina lulu, kila aina ya mapambo ipo kama kawaida. Sayyidina Jibril kulia, Mikail kushoto. Kwa hivyo wakaanza safari, wakafika katika samawatu dunia, katika mbingu ya dunia. Kule katika mbingu ya dunia inasemekana wakamkuta malaika anayoitwa Ismail. Malaika anaitwa nini? Ismail. Na huyo huwa si kawaida yake kucheka, hacheki. Akatolewa salamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajibu salam. Alafu Mtume akamuuliza Jibril, man dhaka? Akamwambia nani? Akamwambia tilka malaikatu Ismail, yule ni malaika anaitwa Ismail. Akamwambia naona hacheki. Naam. Akamwambia yeye huyo hajapatapo kucheka isipokuwa vile alivyokuona wewe ndio kafanya kutabasamu kidogo au kukenya. Na huyu hakuteremka duniani isipokuwa alipokufa Mtume swalla sallam alihudhuria katika maziko yake, lakini yeye yuko baina samai wal ardhi, yuko baina mbingu na ardhi, Ismail. Alafu tena akawauliza mnakwenda wapi? Tunakwenda mbinguni, mmeruhusiwa? Naam. Wakenda wakafika mpaka katika wingu wa kwanza. Wingu wa kwanza wakamkuta mtu amekaa, lakini yule mtu amekaa ana haiba, akiangalia kulia huko anafurahi na kucheka na kutabasamu, akiangalia kushoto anahuzunika, anasawajika, analia. Akamuuliza man dhaka, nani yule? Akamwambia dhaka abuka Adam, yule ndio baba yako Adam alayhi salam. Kullukum min Adam wa Adam min turab, nyote mmetokana na Adam, Adam ametokana na udongo. Kwa hivyo akiangalia kulia anaona watoto wake wema waliofanikiwa, waliokwenda peponi, waliokuwa wazuri, watiifu, ndio hapo huko. Na akaangalia kushoto anaona watoto wake wabaya waliokwenda motoni, walioangamia, ndio maana anahuzunika. Hali ndio ikawa hiyo hiyo, na kila akifika katika wingu basi Mtume anaulizwa nani? Muhammad yuko na nani? Yuko na Jibril. Au anaulizwa nani? Jibril. Uko na nani? Muhammad. Karuhusiwa kuja? Karuhusiwa. Kwa hivyo ndo huingia. Kwa hivyo ile ndio ilikuwa hali ya Nabii Adam alayhi salam, kulia na furahi na kutabasamu, kushoto anasawajika na kulia, kuwafurahia watoto wake. Nabii Adam akamwombea dua Mtume swalla sallam, akaendelea katika wingu wa pili. Alipofika katika wingu wa pili akawakuta mfano wa mapacha mawili, mapacha wawili wamefanana, wamevaa nguo nyeupe. Man hadhaini, nani wawili hawa? Akamwambia hadha huwa Yahya wa Isa alayhi salam, hawa ni watoto kama watoto wa Ibnu Ammi, ni Nabii Yahya alayhi salam na Nabii Isa, wamefanana katika sura yao, wamefanana katika wema wao. Nabii Yahya yeye ndo hivyo, alitaka kuuliwa na huyu au aliuliwa. Nabii Isa naye alitaka kuuliwa, lakini akapandishwa mbinguni. Kwa hivyo na wao wakazungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakabadilishana mawazo. Mwisho walikuwa wanamwambia marhaban akhi salih, karibu ndugu yetu mwema, marhaban ni'mal maji, karibu ujio mwema uliokuja. Kwa hivyo mwisho akamwombea dua, wakaagana. Akaendelea katika wingu wa tatu. Katika wingu wa tatu wakamkuta mtu mzuri, anapendeza, anang'ara. Man dhaka? Akamwambia dhaka u'tiya shatrul jamal, yule ndio mtu ambaye kapewa nusu ya uzuri, naye alikuwa ni Nabii Yusuf alayhi salam. Akazungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwombea dua, wakabadilishana mawazo, akaendelea katika wingu wa nne. Katika wingu wa nne akamkuta mtu mwenye haiba, naye huyu alikuwa ni Nabiyullah Idris alayhi salam. Nabiyullah Idris alayhi salam ni katika mitume ambayo ilikwenda peponi, basi ikadai kubakia kule kule peponi kutokana na uzuri wa nini wa pepo.
Kwa hivyo Nabii Idrisa, hata kwa watu wenye ilmu ya tiba, basi huyo ndio gwiji sana katika mambo ya tiba, Nabii Idrisa alayhi salam. Mwenyezi Mungu anasema warafanahu makanan aliya, tukampandisha mahala patukufu, yani peponi. Kwa hivyo na yeye akamkaribisha Mtume swalla sallam, akamwombea dua, akamtakia kheri, akaendelea katika wingu wa tano. Wingu wa tano akafika akamkuta mtu kazungukwa na watu wake tele, kama hivi mfano tuliokaa sisi, basi ikawa kazungukwa hivi nyuma na mbele, anawatolea visa, anawatolea habari za watu waliopita. Akauliza man dhaka, nani? Akamwambia dhaka Haruna alayhi salam, yule ndo Haruna alayhi salam, muhibbu qaumihi, anayependwa na watu wake. Na huyu ndo ambaye Nabii Musa aliomba dua, wa akhi Harunu huwa afsah minni lisanan, ndugu yangu Harun ni fasaha sana katika ulimi wake. Ndo alikuwa anazungumza na ndugu zake pale, rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kuna mahala waj'al li waziran min ahli Haruna akhi, mjalie ndugu yangu au waziri wangu ndugu yangu Harun. Kwa hivyo alikuwa akiwatolea visa vizuri, habari njema za watu waliopita, jamaa zake. Akazungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamkaribisha, akamwombea dua, kisha wakaagana, akaendelea katika wingu wa sita. Alipofika katika wingu wa sita, akamkuta mtu yamilu baina samra wa baidha, mtu anayemili baina ya rangi ya maharagwe, rangi ya maji ya kunde na rangi nyeusi, rangi nyeupe. Akamkuta yule mtu ana ndevu nyingi, ile kanzu yake aliyoivaa basi ndevu zimetokeza chini. Huyu alikuwa nani? Huwa Nabiyullahi Musa ibn Imran, alikuwa ni Nabiyullahi Musa ibn Imran. Sasa Nabii Musa alipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, akalia sana, akalia sana, akahuzunika. Kisha akaulizwa Nabii Musa, ya Musa, ma yubkika, ewe Musa, nini kinachokuliza? Akasema hadha akhi jaa min ba'di lakin indahu kathafatun minan nas au kathafa ummatin minni, huyu ndugu yangu kaja baada yangu mimi, lakini ana umati mkubwa ambao utakaoingia peponi kuliko mimi. Nabii Musa alikuwa akisikitika hayo, kwa sababu Nabii Musa alimwomba Mwenyezi Mungu amjalie awe mtume wa ummati huu, lakini Mwenyezi Mungu hajamkubalia. Akaambiwa, ewe Musa, shukuru kwa uliopewa. Kwa hivyo Nabii Musa alayhi salam alilia, na alivyolia baadaye akaambiwa hivi Mtume Muhammad akamwambia Nabii Musa, wanachuoni wa ummati wangu mimi ni kama mitume ya Banu Israil, yani ni kama nyinyi mitume iliyoletwa kwa Mayahudi au Manasara. Akamwambia hebu lete mmoja wao mfano wao. Akaletwa Imam Ghazali. Akaletwa nani? Imam Ghazali. Kaletwa ruhan wa jasadan, kwa sababu mambo ya Mwenyezi Mungu ni kun fayakun. Kaletwa kiwiliwili na kiroho. Akaulizwa masmuka, nani jina lako? Imam Ghazali akajibu Muhammad bin Muhammad bin Muhammad, akarefusha lile jina, mwisho akasema Al-Ghazali. Hayatul qalbi ilmun faghtanimhu wa mautul qalbi jahlun fajtanibhu wa khairu zadi taqwa fazidhu kafaka bima wa'adtuka fatta'idhu. Ni katika maneno ya Imam Ghazali hayo. Kwa hivyo Imam Ghazali alisema Muhammad bin Muhammad, akarefusha. Nabii Musa akamwambia malaka atnabta, una nini wewe hata umerefusha ya maneno mno? Ana sa'altuka ismak faqat, mimi nimekuuliza jina lako tu, mbona umerefusha mno? Akamwambia ana sita ya Musa, lamma khatabaka Allahu fil Qur'an al-azim, umesahau wewe na Nabii Musa Mungu alipokusemesha. Yani anasema kwa sababu ya Qur'an kitabu chake, lakini kasemeshwa katika Taurat. Nabii Musa aliulizwa, wama tilka biyaminika ya Musa, una nini katika mkono wako wa kulia? Akasema hiya asaya, hii fimbo yangu, atawakkau alaiha, naegemea kwayo, nachechemea kwayo, wa ahushu biha, nakatia majani, walia fiha maaribu ukhra, na fimbo hii na shughuli mbalimbali na kazi mbalimbali, si kazi moja tu. Akamwambia mbona alivyokuuliza Mwenyezi Mungu wewe hujamjibu fimbo tu? Nabii Musa akawa anasema anni ash'uru rahatan hinama atakallamu ma'a rabbi, mimi nahisi raha ninavyozungumza na Mola wangu. Basi Imam Ghazali akamwambia wa ana ash'uru rahatan hinama atakallamu amama ar-rasul, Mimi nahisi raha ninapozungumza mbele ya mtume wangu. Ikawa kama yale maneno yamekuwa nini draw, kwamba wewe ulirefusha maneno kwa Mwenyezi Mungu, mimi nimerefusha maneno kwa mtume, japo jina langu tu. Kwa hivyo Imam Ghazali ikawa majibu yake yamesibu. Kwa hivyo aliletwa Imam Ghazali kuoneshwa uzito wa ummati wa Mtume swalla sallam katika masuala ya kiilmu. Baadaye tena akaondoka akaenda zake wingu wa saba, akamkuta rajulun ashmaq, rajulun dha haiba, mtu ambaye ilikuwa ana nywele nyingine ni nyeusi na nyingine nyeupe, amekaa ameegemea katika kiguzo cha Baitul Ma'mur, ameegemea katika msikiti uliokuwa mbinguni huko Baitul Ma'mur. Na hunaka fi Baitul Ma'mur yadkhulna 70,000 min almalaika, wanaingia malaika 70,000. Wa hinama takhruj la taud, wanapotoka wale hawarejei tena, wanakuja 70,000 wengine. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, hamna anayejua wingi wa jeshi la Mola wako isipokuwa yeye mwenyewe. Kwa hivyo malaika ni wengi mno, wanaingia 70,000, wakitoka wanakuja 70,000, wale walioingia waliotoka hawarudi tena, wanakuja wengine, kazi ndio hiyo. Kwa hivyo Nabii Ibrahim alikuwa kaegemea katika kiguzo cha msikiti wa Baitul Maamur, akamtolea salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia assalamu alayka ya Rasulullah, amani iwe juu yako mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Na yeye akaitikia salamu, akamwambia akamwombea dua. Alafu kabla ya kuondoka akamwambia ya Muhammad, e Muhammad, aqri ummataka minni assalam, watolee umati wako kutokana na mimi salam, wa akhbiruhum, na waambie anna aljannata, hakika ya pepo, tayyibatu turba, ardhi yake ni nzuri sana ya kinamo, wa annaha qi'anun, ardhi yake sasa hivi peponi ni tupu, haina kitu. Wa anna ghirasaha, hakika kupanda miti peponi, alqaulu ni kusema subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Ukisema maneno haya unapandiwa mti peponi. Kwa hivyo hii ndo zawadi ambayo Nabii Ibrahim alimpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akenda akafika mahala akakuta mahala pana nuru kubwa mno, nuru kubwa mno. Akauliza anabiyun mursal dhaka am malaikatun, akamwambia je, nuru ya mtu huyu ni malaika aliyotumwa au nabii? Maana ile nuru ilikuwa ni kali mno inameremeta. Akamwambia dhaka rajulun kana yabarru au yaqumu bilbirri bilwalidain, huyu ni mtu ambaye alikuwa anawafanyia wema wazee wake wawili, wala yazalu lisanuhu ratban fi dhikrillah, na haujaacha kuwa ulimi wake umajimaji kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo alikuwa na nuru kubwa inayomemetuka. Vile vile aliwakuta watu wengine wana rangi mbili, mfano weupe na weusi. Akawaambia hawa wamefanyia mabaya na mema, halafu wakakoshwa. Ili mradi mengine siyakumbuki, lakini nataja haya yakumbuka. Akafika mahala sasa Sayyidina Jibril alayhi salam akamwambia Mtume swalla sallam, ha huna intaha minni al-aqdam, sasa hapa mimi unyayo wangu au mguu wangu hauwezi kwenda tena. Anaambia idhhab ila rabbika yunadika, nenda kwa Mola wako sasa, anakuita. Mimi siwezi kwenda hapa, nikenda nitayayuka. Ha huna intaha minni al-aqdam, ndio ile ala sama sama Muhammad Jibrilu qala lahu taqaddam. Jibril akamwambia sasa tangulia, siwezi kwenda, nikenda nitayayuka au nitamalizika, sina mamlaka ya kufika. Kwa hivyo Mtume swalla sallam akachukuliwa na kiwingu kizito akapelekwa mpaka katika Arshi Rahman. Alipita katika Sidratul Muntaha, mkunazi wenye mambo ya maajabu, akafika mpaka katika arshi ya Mwenyezi Mungu. Na alipofika pale akazungumza na Mola wake. Alipofika akaambiwa marhaban bika ya Muhammad, karibu Muhammad. Akasema labbaika rabbi, nimeitikia mwito Mola wangu. Basi Mtume swalla sallam akawa anamsemesha Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, innaka ittakhadhta Ibrahima khalila wa a'taitahu mulkan kabira, wewe umempa ufalme mkubwa Nabii Ibrahim, umemfanya kipenzi chako na ukampa ufalme mkubwa.
Wakallamta Musa taklima, ukazungumza na Nabii Musa kwa maneno. Wa ataita Dauda mulkan kabira, ukampa Nabii Daudi mfalme mkubwa, ukampa ufalme mkubwa. Wa alanta lahu alhadida, ikawa umemlainishia chuma anafanya anavyotaka. Wasakharta lahu aljibal, vile vile umemwendeshea majabali, yani yale majabali umeyatiisha kwa ajili yake, anafanya anavyotaka. Wa ataita Suleimana mulkan kabira, au ataita Suleimana mulkan adhima, umempa Suleimani ufalme mkubwa. Wasakharta lahu aljinna, umemsalitishia majini au umemtiisha kwake majini, walinsa na wanadamu, washayatina na mashetani. Wasakharta lahu riyaha, vile vile umemtiisha ye pepo. Ndio yale maneno aliyoyasema siku moja yule sisimizi mdogo, sema ya ayuha namlu, enyi sisimizi, dukhulu fi masakinikum, ingieni katika nyumba zenu. La yahtimannakum Suleimanu wa junudu, Suleimani hatakuzingatieni na majeshi yake, atakusageni segeni. Upepo ulichukua sauti ya sisimizi ukapeleka kwa Nabii Suleimani, ukabadilisha nini njia. Kwa hivyo wasakharta lahu riyaha, ukawa umemtiisha kwake yeye pepo. Wasakharta lahu riyaha, umemtiisha kwake yeye pepo, yani zinamsikiliza. Wa ataitahu mulkan, ukampa ufalme la yanbaghi li ahadin min ba'dihi, ambayo haumstahiki yoyote, kwamba ufalme wa Nabii Suleiman aliyeomba dua apewe ufalme asipewe mengine yoyote. Akasema waallamta Isa taurata wal injila, ukamfundisha Nabii Isa kitabu cha Taurati na Injili vile vile. Wajaaltahu, ukamfanya Nabii Isa tubriu lakmaha wal abrasa, anawaponyesha wenye ukoma na wenye mabalanga na wenye upofu vile vile anawarejeshea macho yao. Wa aadtahu wa ummahu min ashaitani rajim, ukamkinga Nabii Isa na mama yake Mama Maryam kuepukana na shetani aliyelaaniwa. Nini, walam taj'al lahu lishaitani alayhima sabil, hujajalia kwa wawili hao sheitani kupata njia ya kuingia. Kwa hivyo Nabii Mtume Muhammad ilikuwa kama anamsomesha Mola wake maneno yayo, akamwambia ya Muhammad, ittakhadhtuka habiban, nimekufanya mimi kuwa mpenzi wangu. Kama Nabii Ibrahim limuita Khalil kwamba mwandani, lakini we habibi, we ni mpenzi wangu. Akasema nini, qala Allah ta'ala ittakhadhtuka habiban, hadithu al-Qudusi, nimekufanya wewe kuwa ni kipenzi changu. Qala rawi, akasema mtunzi, maktubun fi Taurat, imeandikwa katika kitabu cha Taurati, habibun bimaana habibullah, kwamba Muhammadun habibullah, kwamba mtume ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia wa a'taituka nini, akamwambia waja'altuka awalan nabiyina khalqan, na nimekufanya wewe ni wa mwanzo wa kuumbwa, kwa sababu kilichoumbwa mwanzo ni nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio vikaumbwa viumbe vyote. Ndio ile anasema Imam al-Habshi, nimesahau, lakini laulahu ma kunna wala baqina, kama si Mtume Muhammad ma kunna, tusingekuweko sisi, wala baqina, wala wote. Kwa hivyo waja'altuka, akamwambia nini, waja'altuka awwalahum minan nabiyina khalqan, haya, na nimekujalia wewe ni wa mwanzo katika manabii kwa kuumba, wa akhiruhum bi'than, na mwisho wao wa kuteuliwa, kwamba wewe ni mwisho wa kutumwa. Na vile vile akamwambia nini, wa awwaluhum man yuqda lahu, wewe ni wa mwanzo utakayetoka katika ardhi, yani watu wote watakaofufuliwa basi wa mwanzo wao kutoka kaburini ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa awwaluhum man yuqda lahu, wa mwanzo atakayehukumiwa, utakayefufuliwa mwanzo kaburini na kupitishiwa hukma. Wa a'taituka sab'an min almathani, nimekupa aya saba. Aya saba ni suratu Al-Fatiha, walaqad atainaka sab'an min almathani walquran alazim. Kwa hivyo a'taituka sab'an min almathani, nimekupa surat al-Fatiha, lam u'tiha nabiyan qablaka, sikumpa mtume yoyote kabla yako wewe. Wa a'taituka al-kauthara, nimekupa mtu wa kauthara peponi. Inna a'tainaka al-kauthara fasalli lirabbika wanhara inna shani'aka huwa al-abtar. Wa a'taituka al-kauthar, nimekupa mto wa kauthar. Wa a'taituka al-hijra, Nimekupa wewe hijra, uhame kutoka Maka kwenda Madina, kutoka wapi kule kwenda Ethiopia, lakini alihama kutoka Maka kwenda Madina. Wa a'taituka aljihada, nimekupa jihadi vile vile. Wa a'taituka sadaqa, nimekupa sadaka. Wa a'taituka annahya anil munkar, nimekupa kukataza maovu. Wal amra bil ma'rufi, na kuamrisha mema. Wa yawma khalaqtu al-ardha was samawat, natoka siku niliumba mbingu na ardhi. Faradtu alayka, nimekufaradhishia wewe, wa ala ummatika, na ummati wako, khamsa salawati, swala tano. Faqum biha anta wa ummatuka, basi zisimamishe hizo swala tano wewe pamoja na umati wako. Kaambiwa maneno hayo. Kwa hivyo Mtume swalla sallam, namalizia, alipokutana na Mola wake alimwamkia akamwambia, attahiyatu, mamkizi mema na kuthibitikia wewe Mwenyezi Mungu, almubarakatu, as-salawatu, at-tayyibatu. Mwenyezi Mungu akamjibu Mtume swalla sallam, assalamu alayka ayuha nabii. Kwa hivyo attahiyatu ilipatikana katika arshi ya Mwenyezi Mungu. Assalamu alayka, amani iwe juu yako, ayuha nabii, ewe mtukufu wa daraja, wa rahmatullahi wa barakatuh, na rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake. Mtume kwa sababu anatupenda, hajajivutia peke yake, akasema assalamu alaina, amani iwe juu yetu sisi, wa ala ibadillahi salihin, na waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa wema. Mbingu nzima ikashuhudia katika malaika na viumbe vilivyopo, wakasema ashhadu an la ilaha illa Allah, tunashuhudia hapana mola isipokuwa Mwenyezi Mungu, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na tunashuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa mambo mengi aliyopewa, sisi ndo tumekatakata na hatuwezi kuyaeleza yote, hayawezi yote yakakaa kichwani. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam alirudi katika alfajiri kubwa ya usiku ule ule, maanake yeye kuonesha muujiza, mambo yote hayo kayafanya kwa sehemu ya usiku, sio usiku mzima, kwa sehemu ya usiku. Alirudi Maka, akawa amekaa, akapita bwana mmoja anaitwa Mut'im bin Adi, akamwambia mal jadidi ya Muhammad, kuna mpya gani we Muhammad? Akamwambia usria bi fi lailatil ams, nimepelekwa safari ya Isra katika usiku wa jana. Yule bwana akapiga kelele, akajishika kichwa, akawa anaita ya kabila ta fulani, hebu njooni msikilize uongo wa Mtume Muhammad. Maana kwenda Isra ni mwezi mzima, kwenda kwa wakati ule hamna ndege, hamna vitu hivyo. Kwenda kuangamia ni mwezi mzima na kurudi mwezi mzima, miezi miwili. Kwa hivyo yeye kenda Isra, kaenda mpaka mbinguni wingu wa saba, kwa usiku mmoja haujamaliza. Kwa hivyo akawa anapiga kelele. Alivyokuja Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu anhu akasema, ana usaddiquhu, mimi ninamsadikisha, ana usaddiquhu bi khabari sama, mimi ninamsadikisha kwa habari za mbinguni. Kwa hivyo aliyoyasema yote haya ni kweli. Na kuanzia siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Jina la Siddiq lilikuja katika siku hiyo. Nini yule anasema dhahaba al-lajjaju wa buyi as-Siddiq, umeondoka shaka na ameteuliwa Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka duniani. Kwa hivyo fatilka khulasatul qawl min qissati Isra wal Mi'raj, huo ndio ufupisho wa maneno katika kisa cha Isra na Mi'raj. Kama tulivyosema, hayatul qalbi ilmun faghtanimhu wa mautul qalbi jahlun fajtanibhu wa khairu zadi taqwa fazidhu kafaka bima wa'adtuka fatta'idhhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.